Bado uko na imani Mamba atarudi ama?
Mimi sahii sina imani atarudi kwa sababu nimembembeleza sana, na sahii naona nikimbembeleza zaidi ya hapo labda atarudi alafu anichukulie advantage, kitu kama hicho.
Usini Babe, usinishike tafadhali, usinishike.
Hapana, tunaweza ongea hivi vitu, tunaweza. Babe, tunaweza ongea.
Enda uongee na mtoto wako mwenye mmeficha Mombasa.
Hapana, tutaongea tumalize hizi vitu.
No, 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 no.
Well,
Babe, aki babe, nisamehe.
Unataka kuniaibisha?
Ah, ah, hapana, sikukuaibisha.
Eh? Tumetoka wapi sasa? Unataka watu watoke nje ya gate waone kinafanyika?
Ah, ah, sio hivyo.
Unaniaibisha please.
Tunaweza ongea hizi vitu.
No, I'm trying to be a gentleman by the way. Isipite hapa tafadhali.
Hapana.
Find your way home please.
Ah, ah, hapana babe, nisamehe.
Ah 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 ah.
Nisamehe haki.
We enda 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 enda. Enda enda.
Sasa nitaendaje peke yangu?
We enda. Ah.
Guy, babe, haki ya Mungu nifungulie, usiniache.
Usinifuate. Ah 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 ah. Ah ah ah. Unaniaibisha bana. Ona wasi watu wanza.
Ah, hapana, sio hivyo.
Ah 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 ah.
Hizi ni mambo za kuongea.
Assuming I should have told you earlier, would you accept her with that?
Of course, yes. Mtoto si watoto si kids are innocent, eh?
Damn. Yeah.
They're not that evil. Mtoto kila mtoto kuja na sahani yake. Yeah, mimi ni msee, hata mtoto sio wangu, hata mtoto wa street, I love to treat them the same way na treat mtoto wangu. Unaona?
Yeah.
Yeah, you never know. Sometimes wewe unaweza ondoka na yeye ndiye asaidie hata familia yako. Or even your son.
Exactly.
You can adopt another kid na uadopt na ukuwe na wako na wewe adopted one ndio baraka yake ikuwe mingi.
Hello, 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 guys. Have you ever woken up and found yourself in one, two, or more WhatsApp funeral contribution group? And by the time you contribute to one, another one just pop and you feel like good news to everyone. For the first time in Kenya, for the very, very first time, guys, Jamcall Compassion Limited offers you the best last expense cover. Imagine with as low as 80 Kenya shillings, yani 80 bob peke yake tu per month, you stand some of the best services. Saizi the world is digital. Janjaruku jipange mapema. Let's limit the term nitumie kitu nimepatwa na msiba and avoid future disappointments in case of such situations. And the best part of it guys, hata kama uko mashinani, Nairobi, Mandera, Migori, Ushago, part yoyote of this country, Jamcall is just a single call away. For more packages, for our services, do visit us through our social media handle or call us through our number. Jamcall, always there for you. Mambo vipi, kama kawaida, this Comrades Flavor, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. First of all, guys, if you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and share. Road to 200,000 subscribers, maze. And I know this team is one hell of a team, na 200,000 tutafika tu. Yeah, we want by the time silver button inakuja tuko 200,000, guys. Anyway, if you new here, guys, though you won't regret. This is your number one comrade online TV show where we give you all sorts of flavor. And I know for quite a while mmeona nikifanya follow-ups without going to the field. We always try. Tukifanya loyalty test, we have to clean everything and clear the air because the person I have today is one guest that her story quite trended and there's so much in it. But before I get to her, guys, if you are youth outside there or if you are any individual outside there, I want to tell you that there are better deals with Hodari Homes. If you want to get yourself a piece of land at a very affordable price, maze, contact hapa kwa Hodari Homes. They have some of the best offers. Tell a friend to tell a friend if you want to get your land hapo at Matuu, Nyahururu, Malindi, some of the best places. Prime land with water, electricity, kila kitu and road accessibility. Contact the following numbers, guys, and get yourself the best, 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 best pieces of land at Hodari Homes only. Anyway, let's get back to the interview. Tuchangamke kidogo. If you are watching this, welcome to our part 4 with one lady hapa, Zuhura herself. Sijui if cameraman you can zoom through ndio utushike wote. Zuhura, karibu sana.
Asante.
Naweza at least leo naona una smile, sijui juu vitu ni nzuri ama vitu ni mbaya, but unajua watu wameniambia tunataka kujua update, vitu ziliendeaje ever since, maisha imekuwaje? Kwanza maisha imekuwaje sahi?
Sio rahisi vile, lakini nashukuru tu Mungu.
Washukuru Mungu, maisha sio rahisi vile. Labda unaweza kutuambia kwa sauti ya ukubwa, unajua siko vizuri sana kwa Swahili, lakini nitajaribu, but unaweza kutuambia kwa sauti tu how things have been. Actually it's barely a week, si ndio?
Yeah. Maisha hayakuwa rahisi vile, ni magumu. Kitafakari vile nilikuwa na mtu, alafu sahii niko peke yangu. Sio rahisi.
Bwanako ako wapi?
Hatuko pamoja sahii.
Alikataa kabisa. Nimejaribu kuambia Mr. Mamba guys that this thing was because she explained herself and apparently women are going through much. Nimejaribu kumwambia amsikize akasema no, it's a no no. Na labda nikuulize kabla hata ni laumu Mr. Mwamba, kunaweza kuwa na shida hata ushai cheat before ama umshai kuwa na shida before apart from story ya mtoto?
Hakuna shida, shida ni hii tu ya mtoto.
Ya mtoto. Yapo uwezekano labda ungemwambia hata earlier, labda bado angekuchukua ama unadhani vipi?
Sijui, yaani hapo siwezi sema sana kwa sababu si mimi ni yeye sasa angeamua. Sasa sijui kama angekubali, lakini maybe angekubali.
Nikikuuliza kwa ufupi, labda do you regret not telling him that you have a kid by then? Sasa kitambo
Yeah, na regret.
una regret?
Yeah.
Baba mtoto anaitwa nani? Baba mtoto, baba Joseph.
Joseph.
Joseph, kwanza mnaendelea vipi na yeye?
Huyo hata siongei na yeye. Huyo tu alikuwa nikivunja riziki tu. Saa hatuongei. Hatuongei yani.
Uliamua mtoto utamwachia hivyo ama?
Mimi najua itafikia wakati mtoto atanitaka na atamleta tu yeye mwenyewe kwa sababu haezi kaa naye hivyo, mtoto atataka mamake. Yeah.
Wapitia mingi kweli kweli. So it's a week. Hizi wiki zako zote umekuwa ukifanya nini? Tuambie shughuli, tuambie labda kiroho, labda unakuwa una ndago nini, tunataka kujua tu kwa upana hiyo story yote juu inakaa unaendelea unaenda through a lot sana.
Yeah, hizi wiki zote nimekuwa tu biashara zangu ya hapa na pale hivyo.
Una maneno mengi ya kusema.
Maneno sina, mimi si mtu wa kuongea sana hivyo. But nimekuwa biashara zangu, kazi zangu, alafu pia kuna nilikuwa nasoma before nimpate, nikakwama kidogo. So sahii itabidi nimeendelea tu na shule na kozi yangu. Yeah.
Ulikuwa unasoma wapi?
Nilikuwa nasoma utalii.
Utalii.
Yeah.
Oh, ulieka sand kidogo, sasa unasema uendelee kidogo, ama uliharakisha kuingia kwa love pia?
Yes. Yeah. Hapana, sikuharakisha, lakini unajua college si kama high school kwa sababu unaweza enda na wakati ukaamua ungoje kwanza. So mimi ni hivyo sasa, niliamua nikae kidogo kwanza, pia nikiendelea kutafuta pesa pia bado.
Bado uko na imani Mamba atarudi ama?
Mimi sahii sina imani atarudi kwa sababu nimembembeleza sana, na sahii naona nikimbembeleza zaidi ya hapo, labda atarudi alafu anichukulie advantage, kitu kama hicho.
Labda atarudi ya kuchukulia advantage. Enyewe mnapitia mengi kweli kweli. Na mzazi wako anasema nini?
Mzazi wangu mimi hana shida. Mzazi wangu yeye ako ananisupport, hana shida yeye, anapenda pia nikiwa na mtu, lakini sasa nitafanyaje? Ama yeye atafanyaje? Na ime happen, ime happen. Yeah, hakuna lingine la kufanya.
Na labda alikwambia labda next time ukiingia kwa love for example unafaa useme mapema ama unadhani vipi? Unajua watu wengi bado hulalamika ati ukienda huko katika love unaanza tu this is me, this is me. Na mimi bado na feel side yako si rahisi ku open up kwanza on day one. We labda unaweza tuambia vipi?
Inategemea na mtu ambaye nitampata. Yeah, but kwa sasa naona nitulie kidogo kwanza, ndiyo ni mwenye nitampata isikue kama hivi.
So ni kama wa pili ameenda. Wanilaumu kwanza. Juu niko sure lazima unilaumu kidogo.
Kukulaumu nayo ni lazima. Sasa isha happen, nitafanyaje sasa?
Na mi pia nikulaumu hukusema mbona hukumwambia hii, lakini nini nini hii na hii imefanyika.
Mimi hata ukinilaumu itakuwa ni vibaya, unanihukumu bure. Kwa sababu wakati wangu wa kumwambia haukuwa umefika. Na bado ungefika. Isingekuwa ni wewe kutokelezea, ningelikuwa nimemwambia. Lakini na wewe ukatokelezea haraka, ningefanyaje sasa?
Na kuelewa. Unajua mimi kama sanitizer mi hufanya kazi yangu na mara mingi mi nawaambia nawapatia pesa nikipata ni mko clean.
Yeah.
Hata huu ukiwa unapatiana pesa pahali na umeambiwa utafute kama mtu ni chafu ama mtu ni safi, si utatafuta kila kidoadoa. Si mlikubali peke yenu?
Lazima. Yes, tulikubali.
Sasa unajua inakuanga jukumu langu kuhakikisha mko wasafi kama pamba, then niwazawadishe hiyo 6000 kama hiyo ndo zawadisha, ni kuzawadisha ama kuzawadi,
Kuzawadisha yoyote tu.
kitu kama hiyo.
Eh.
So hey, unaweza ambia Mamba nini sahii kwanza?
Ah, mimi naweza mwambia Mamba hata uamuzi wenye aliuchukua ni sawa tu, kwa sababu hivyo ndivyo aliamua. Lakini pia akae afikirie, sisi wanadamu hatuko perfect. Pia sisi tunakosea, na yeye hata labda pia yeye ashaikosea na mimi maybe nishaimsamehea. Yeah, so mimi namwambia tu uamuzi wake afikirie pia sana.
There is something, let me just say it in English, where if women make just a single mistake, it's now hell. But you find that guys have made a couple and couple of mistakes now. It is treated as normal in the society. So umepitia vitu kama hiyo. Because an instance like yours, a situation you have a kid and you never said, it's now hell of all of a sudden and all ladies were against you. Lakini kitu funny, nimenotice wasichana wakicheat once, mnahukumu msichana hata hukucheat yako akiwa na shida moja, lakini for guys it's treated normal, which I think the society haifai kuwa inachukulia vitu hivyo. Mshaikuwa na shida na nani? Ushaimpata kwa makosa ama alikuwa perfect? Unajua nikisanitize ni day one, labda mshaikuwa na shida zenu ama labda mtu alidelete.
Ah, mimi hakuna shida zenye tumeshaikuwa nazo. Makosa mengine si ya kuongea, zingine ni zetu, siwezi sema.
Yeah.
Yeah, huo utakuwa ni umbea sasa.
Nimekupata sana, niombea, nimekuelewa sana. How I wish hii show ingekuwa ya hookup tukutafutie bwana, lakini staki. Nataka you take your time. Staki uende na kierere sana ya kutoka. Cause unaona zako ni sensitive. Hii ya kwanza ilikuwa kama ndoa kukaenda vibaya, hii ya pili. Na nimeona several moms wanapitia, unapata mwanamke ukienda sasa kwa wanaume kama 10 wanakujudge, watasema wewe ni, hiyo ni word gani wanatumia? Utasema wewe ni malaya, sasa umetoka huku umetoka huko, na labda sikupenda kwako, si ndio? So mi ningesema utulie, lakini kuna watu walikuwa wananisumbua ati nipatie namba ya huyu mwanadada, ni mhumble sana, ni mzuri. Unaheshimu Mungu, we ni utu Mungu, unaombanga kwanza
Ah, lazima niombe. Yeah, Mungu kwanza.
kweli. Hey, na I hope mamaka na kuencourage you are going through 1 2 3 therapist kidogo. Hali yako I hope iko sawa. Uko na watu unazungumza nao,
Eh, huwa tunazungumza nao sana sana familia yangu.
familia yako?
Eh,
Hata ni kama simu inalia, sijui ikate tu kidogo. Naona hapo imeandikwa mamako anakupenda kweli, anakupigia kila siku.
kila siku lazima niongee na yeye. Yeah.
So saa hizi waishi wapi? Juu ulikuwa unaishi na yeye kidogo, sijui kama kwa marafiki zako. Wewe unaishi wapi saa hizi?
Sahii naishi na rafiki yangu. Yeah, kwa muda tu kidogo.
Kwa muda tu kidogo ukijaribu kujipanga jipanga.
Ya kidogo. Yeah.
Usi make wrong decision juu ya pesa ama juu ya anything. Useme sina pahali pa kuishi, acha huyu mwanaume juu ako na nyumba niende niishi kwake tafadhali.
Ah, zi. Mimi mwenyewe si eti sina pesa. Niko na zangu zinanitosha.
Hata nakupenda jo. Uko na zako zinakutosha.
Ndiyo naweza jitafutia nyumba lakini sio haraka hivyo. Acha nikae kae kidogo kwa rafiki yangu kiasi cha wiki mbili tatu, alafu nitatafuta nyumba yangu.
Ongelesha wanawake wenzako hapo.
Wamama kwa ujumla na wasichana wadogo ambao wanakimbilia ndoa ama wako kwa ndoa ama wanasuffer kwa ndoa ama wanaopitia mengi tu kwa ndoa?
Mimi kitu kenye ningependa kuwaambia
Angalia tu kamera kidogo.
wadada zangu, msikuwe na haraka na pia msikimbilie maisha. Ukipata mtu kama hivi, usiharakie tu mwanzo kuishi na yeye, hiyo ni mbaya. Mfuate taratibu kwanza. Taratibu huwa ni nzuri kwa sababu inatusaidia pia kiujumla. Yeah.
I have nothing else to say, guys. If you're watching this, thank you very much for tuning in. But like we always said, we have to do our job with utmost professionalism up to the latter. Remember, for better deals of land, for better deals of good prime lands, contact Hodari Homes. Hapana place hodari kama hapo. Till next time, see you guys.